Video hii ya Zuchu akiwa na Nandy pamoja na Malkia wa Mipasho Khadija Kopa, mama yake Zuchu, imewashtua watu wengi kweli kweli na imekuwa surprise kwa watu wengi kwa sababu wengi wao walikuwa wakifikiria kwamba hakuna maelewano kati ya Zuchu pamoja na Nandy kwa kile ambacho kilikuwa kinaonekana miezi ya kati hapo kwamba ni watu ambao walikuwa design fulani hivi kama wamegombana, wakawa kama wanarushiana maneno na kadhalika, na hata wasanii wengi kweli, I mean watu wengi kweli walishadadia hiyo issue, wakaona kabisa kwamba hao watu ni kama wako sawa, kwa hiyo wengi wakawa wanajua iko hivyo. Lakini pia licha ya kuonekana hii video wakiwa pamoja, bado kuna reaction fulani hivi ambayo amekuwa akionyesha Zuchu, ama kuna namna fulani hivi Zuchu amereact kwenye hii video. Ni jambo ambalo pia limeweka maswali kwa watu kwamba wanamwambia Zuchu kama hutaki kuwa sawa na Nandy basi si usiwe karibu naye. Wanamwona kama Zuchu ni mtu ambaye yani bado anadharau ama bado the way yuko anaongea na Nandy ni kama anaonekana Nandy ndo anajipendekeza, alafu Zuchu ni mtu ambaye hana habari naye. Of course ni wameona wamekutana kwa pamoja, ila ilikuwa ni shauku ya watu wengi sana kutaka kuwaona akiwa pamoja, kwa sababu unafahamu moja kati ya mastaa wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye mziki hapa Bongo, huachi kumtaja Zuchu, huachi kumtaja Nandy, na watu wengi sana huwa wanaona wasanii wa kike ni watu ambao huwa wana mabifu sana. Of course yes, wenyewe wana mabifu mabifu sana, wakati kwenye kiwanda cha Bongo Flava mimi nashangaa wasanii wa kiume ndio huwa wana mabifu sana kuliko wa kike. Yaani wa kike ukiona wasanii kwa wasanii wa kike wanagombana ni nadra sana hapa Bongo, ni kitu ambacho huwa kutokea ni nadra sana. Lakini kwa Nandy pamoja na Zuchu wengi sana walihisi kwamba iko kitu kipo. Yani kwamba iko kitu kipo, na ni kweli tunamuona pia vile vile Zuchu ni mtu ambaye kushirikiana na wasanii wenzake wa kike huwa ni kitu ambacho ni mara chache sana kutokea, labda itokee zile nyimbo za pamoja, kwa maana kwamba wameamua waimbe wimbo pamoja kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, ama kuna jambo tu la wamama, la wanawake, kwa hiyo wanakuwa pale wasanii wote wa kike wanaingia studio nini nini. Kuna video fulani hivi ili trend kuonekana Zuchu yuko na mastaa wenzake wa kike, watu wakapenda wakasema kumbe Zuchu hata anamuona anadharau, anamuona mtu anajisikia, kumbe yuko humble tu kwa wenzake. Sasa ile na Nandy pia ilikuwa ni sintofahamu kubwa. Sasa hapa ni kama wamekuja kuwathibitishia watu kwamba wala hawana bifu hizo kama ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Ni watu ambao wako sawa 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 kabisa, wala hawako hivyo ambavyo watu wengine wamekuwa wakifikiria. Sasa kuna hii video clip ambayo yuko hapa mama Khadija Kopa ambaye mama Zuchu pamoja na Nandy. Alafu na Zuchu naye uzuri zaidi ameweza kuishia hiyo posti kupitia kwenye Snapchat yake. Umeona walikuwa Songea bila shaka, of course kulikuwa na show kule, na hata vile vile na mimi Nandy of course alikuwepo hapo pamoja na Zuchu pamoja na Malkia wa Mipasho ambaye ni mama yake na Zuchu. Sasa Nandy akakutana moja kwa moja na Zuchu na wakawa wote kwenye gari wakiwa pamoja, na wakawa wanaongea na Khadija Kopa wanamtania pale kwamba mama inabidi, mama Zuchu akawa anasema mimi nataka Prado. Bana mama Zuchu akawa anasema kwamba tajiri ni Nandy, wewe una mjengo, Zuchu bado hana hata matofali. Bana kumbe Zuchu bado hajajenga, anakaa kwenye apartment tu hivi, yani amenunua nyumba. Lakini mama Zuchu akawa anamtania pale Nandy kwamba katika hizo show zenu mlizofanya inabidi mgawane na mimi pesa, mnikatie na mimi kidogo kidogo, nyie matajiri, na mambo mengine akawa yanaendelea hapo. Lakini kuna hii video nyingine ambayo alikuwa inamuonyesha kama Nandy hivi sauti yake alikuwa anamchukua video Zuchu pamoja na mama yake. Sasa mama yake ambaye ni Zuchu akawa anamwambia Zuchu kwamba anataka Prado. Sasa Nandy akawa anamwambia Zuchu, umeona mama sasa hivi anataka Prado, anataka gari kale na unafahamu bei ya Prado. Zuchu alivyokuwa anamwangalia Nandy hivi, licha ya kwamba hatujamuona Nandy ila tunasikia tu sauti yake, lakini ni kama macho fulani hivi ambayo watu wametafsiri kwamba ni dharau, alafu ni kama hana time hivi na Nandy the way kwenye hii video unaona. Sasa watu wengi sana wakacomment akasema, mbona kama Zuchu yani hana habari na Nandy. Yani kama Kuna wengine hawakuamini kwamba hii sauti tunaisikia kweli ni ya Nandy kweli ama ni nini. Mmoja hapa alicomment akasema kwani huyu anayeongea ni Nandy kweli? Mwingine akacomment akasema sema kama Nandy anajipendekeza. Yani kama Nandy anajipendekeza hivi kwenye hiyo video namna ukiona. Lakini mwingine akacomment hapa. Yes, kuna wengine wakaweka comment zao hapa.
Kama huyu hapa aliandika, Mama Dangote apendagi Zuchu acheke na mama yake, hapa ataona kama yani atanuna kuona kama unachezea hela za mtoto wake. Mama Dangote eti apendi namna ambavyo hivyo Zuchu yuko karibu na mamake, mamake anamwambia anataka gari, anataka Prado, kwa anaona kama huyu mtu mbona kama anataka kunimalizia hivi pesa za mtoto wangu. Lakini mwingine amecomment hapa akasema ko Nandy na Zuchu wako pamoja. Sasa hii kweli mashabiki ndio tunahangaika, lakini wasanii wenyewe chini ya maji wanapendana. Ile jambo ambalo nimekuambia kwamba kuna namna watu wengi sana wanahisi kwamba hawakuwa sawa. Na wengi sana wakashabikia nini nini, unajua. Mwingine akacomment hapa akasema nimeona amevaa vazi la kisanii. Lakini mwingine alicomment akasema huyo ni Nandy, angalieni tattoo mkononi, sema wanapendana na Zuchu. Kuna wengine hawaamini kama ni kweli. Mwingine amecomment hapa akasema kwamba alafu kuna sisi tunaowagombanisha, yani kwamba mashabiki wenyewe wameshagundua kwamba wao ndio vigombanisha, alafu wao wenyewe sasa waliogombanishwa wala hawajagombana, wako sawa. Unafahamu aibu unayoipata kwa kugombanisha watu alafu watu wenyewe hawataki kugombana. Mwingine anasema bora ugali dagaa kwenye amani. Lakini mwingine alicomment akasema nimependa wanawake na ngai, sasa sisi tusojua hata kula yetu ya baadaye na mabando yetu ya mkopo kutwa kuwadisi Nandy na Zuchu, nimependa. Lakini mwingine akasema sema Zuchu naye amekuwa mtamu. Huyu amesema hawa watu wana hela sana ila hawatakiwi kuzitamani. Mwingine alicomment hapa akasema Zuchu angekutana na chuma anyway. Mwingine alicomment akasema inapendeza wanaume marafiki, waume marafiki na wao marafiki. Unaona, mwingine akasema kwamba Zuchu kumjibu mwenzio na macho, yani kwamba Zuchu ni kama alikuwa anampandisha na kumshusha hivi Nandy. Ndio maana kuna watu wanaona kama mbona kama hakuwa na time naye hivi, yani Zuchu hakuwa na time na Nandy, ni kama Nandy anajipendekeza. Mimi sijui umeona nini kwenye hizi video hapa, lakini licha ya watu kusema hivyo, nimeona pia ni video ambazo Zuchu mwenyewe ameposti kupitia kwenye Snapchat yake. Sasa kama wako sawa kweli, Zuchu ataposti kitu ambacho yeye mwenyewe hakipendi, kitu ambacho yeye hakitaki, ama naenda kuposti kuonyesha kwamba tuko sawa, ili watu wasiendelee kudisi ama ili watu wasiendelee kuonyesha ile namna fulani fulani hivi. Of course Wasafi Festival bado inaendelea na Nandy Festival bado inaendelea. Kwa hiyo kuna namna bado tutaendelea kuona wasanii wengi wakiwa pamoja katika kupeana ushirikiano wa matamasha yao na kadhalika. Lakini inapotokea jambo mmejikuta mmealikwa sehemu moja, mastaa wawili ama watatu ama wasanii wawili ama watatu, basi ndio hivyo, lazima tu mkutane na mambo mengine kujadiliwa, hasa pale kunapoonekana kwamba kuna shida shida. Hebu achilie comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia bana. Hii ni Marjo.